Kwa sababu ukiingia huko, nikianza kudadafua hapo mpaka utajiona na hao wanaopewa wanaobarikiwa kupokea mimba mara nini ukanyaga mafuta na nini. Hizo zote siri ni kitu ambacho ninakijua fika watu kufanywa misukule wakiwa bado wanatembea. Ilipofika
Ilikuwa ni mimba 10 hapo sasa umetoa.
Ya, mimi niliendelea, mimi nilianza sasa kuoa wanawake, kuwa na wanawake sehemu tofauti tofauti, maana silikuwa na pesa. Nilianza kuwa nazini na wanawake wengi mno, lakini nikaomba kibali kwamba kila nitakayezini naye nimpe pesa, nimteke awe hazina yangu mimi. Nikakubaliwa. Kwa hiyo zile pesa nilizokuwa napewa zilikuwa zina, kuna pesa ambazo tunapewa nguvu unazoongeza. Kwa mfano kama pesa yangu nikitaka wewe usiifanikishe, naichukua natamka ninalotaka liendeshwe kwako. Hii pesa nampa awe mtumwa wangu, afirisike. Nikipuulizia tu pi nikakupatia, hujawahi kuipeleka popote pale. Sasa nikaanza kuwa ninachukua wanawake nawaweka sehemu, nawapangishia majumba, nikija Bukoba, Karagwe, Mwanza, Bariadi, yani kila mkoa niliokuwa ninafanyamo biashara niliweka wanawake. Sasa nikawa naendelea hivyo, lakini ikifika wakati wa sadaka, mimi kazi yangu kuwa natembea vijijini. Sasa wakati mwingine sadaka nyingi zilikuwa zinatoka vijijini, maana ukuta mijini wake wa watu wengine wako kwenye vyama. Kwa hiyo ukitoa sadaka damu ya mke wa mwanachama mwenzio, kuna kupewa adhabu au kaadhibiwa. Sasa tulikuwa tunaenda vijijini, maana ndio wanawake wengi kule wanapendaga vitu vya kupewa hovyo hovyo bure bure, hawajui maana ya, hawajui hata kuchunguza hata halafu wanawake wakishakuwa ni mjamzito huwa ni mdhaifu kwa vitu vya kula, ni mdhaifu sana. Sasa zinakuwa ni nyepesi sana kutoa. Nilitimiza, nikatenda, lakini nikapewa sharti nikiwa nimesafirisha biashara zangu mimi, hakuna mwanamke anayeruhusiwa kunigusa mkononi mpaka niende niuze nirudi, bila kuguswa na mwanamke yoyote mkononi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uwezo wa kupanda gari nikalipia siti mbili alafu nikakaa peke yangu kwenye gari isiguswe na mtu yoyote. Sasa niliendelea, mimi nilikuwa nimebakiza watu watatu, viongozi watatu, kwanza kupokea nguvu kutoka kwa shetani. Maana nilipanda ikatoka ngazi ya wilaya, mkoa, kanda, nikawa nabakiza kukaa na taifa, na maana nianze kupata hata taarifa za marais, maana nilianza kupewa dodosa za viongozi. Maana mwenyekiti wa Freemason Afrika Mashariki yuko na makao makuu yako Mwanza baharini, tena ndo tena pahali rahisi sana ambapo ndo mahali ndo ikulu ilipo Afrika Mashariki, ikulu iko hapo, isipokuwa tu kuna ofisi nyingine ndani ya mikoa, wilaya, ila ofisi kuu ya wale wakubwa wanakutaniaga sehemu moja. Niliendelea hivyo kufanya, nikafanikiwa, nikamiliki pesa.
Ndani ya mwaka mmoja, mmoja na nusu, naelekea mimi sasa nikafika hatua ya kumiliki uwezo wa kumiliki vyombo vya moto kama watu wengine. Nimedesigniwa sasa. Unajua kule unatajirika ili unanunua vitu kwa mkataba, ni mwaka wako, ni muda wako, unaruhusiwa kununua gari unayoitaka, kila kitu kina gharama yake kule. Unataka kujenga nyumba ya kifahari unaijenga kwa mkataba, umetumika kwa muda gani, umejitoaje, unafanikishaje? Je, watu hawatakushtukia? Maana kule wanalinda usishtukiwe ukaumbua mambo yao, na uwezo ukafanya mambo ya kusaidia mtu bila kuruhusiwa na wao. Naweza kaambia kama ndugu niliwafanya umewaandika kuwa watumwa uko wao wote, hakuna ndugu wa kuweza kusaidia bila ridhaa yao. Unaweza ukasaidia hata mtu wa nje, lakini ndugu usimsaidie hivyo. Kwa hiyo nilienda nao hivyo hivyo. Lakini sasa siku moja mimi kuna binti niliyemzalishaga mtoto wa kabla kabisa, bado kijana wa Kiarabu, alikuwa ametoka kusomea Dodoma. Sasa mimi siku moja nimekuja Mwanza, niko stendi pale, ndo nilikosea masharti, aliniwao ile kuniwao akanikumbatia bila kunijua. Nilipomaliza tu hapo simu ikalia, unaitwa Kilingeni. Ilinigharimu nipande gari ya private nikarudi. Akaniambia umekosea masharti, napasa kuishi moja mbili tatu. Nikamwambia sasa nitawezaje wakati mimi nitakiwa tutoe sadaka ya fidia, ambaye mimi sikuamua, mimi nimetembea na nyie kwa muda gani, mwewe kuniona makosa. Yaani sisi hilo hatujui, tunalenga agano. Sadaka ipi? Umtoe mama. Nikawa nimekataa kumtoa mama yangu. Kwa nini nilikataa kumtoa mama yangu? Mama nilipopata fedha alikuja kuniona. Mama aliniona akalia, akasema katika watoto niliowazaa niliyemdharau nikataa kumuua, ndio leo ninayemuona wa maana. Sikujua kama ungetokamo mtoto. Kwa hiyo nikajikuta ninaua upendo sana. Nikaitazama, kumbe mama, ingawa unataka kuniua bado unanipenda, umetambua thamani yangu. Na mwanangu, nimekutambua. Kwa hiyo nikawa nimempenda, na nilikuwa na miaka mingi sijamjua mama. Sasa nilipo na nilipale nikasema ngoja niondoke. Huo kuna muda wa mafikirio. Lakini kosa la kule ukishaweka ni hapana, hausamehewi kizembe, maana tayari umepingana na sheria, kwa sababu kule ni hapana, hakuna, hakuna, ni ndio, ndio maagano uliyoagana. Nikaenda kaambiwa, lakini baadaye wakaniambia ulipo sharti jingine, sijui walinifikiriaje. Mimi hapo sikufuatilia mbele. Kuna mawili, utoe sadaka au ukubali kuishi mwaka mzima kiwa jalalani, ni maskini, kila kitu nyang'anywe. Takuwa uko tayari? Nikachagua, nikajiuliza, hivi huu umaarufu niliokuwa nao mimi tena? Nikasema niko tayari kuwa maskini, ila nisiwe maskini katika wilaya ninayofahamika. Nikasema chagua pa kwenda.
Nikawekewa ulinzi ambao nikitafakari lolote lile rohoni yale yananiua. So nikachagua kuja Geita, nikanyang'anywa kila kitu, kila kitu kilipotea, hata pesa benki zilipotea. Nikarudi, mwanamke akaenda kwao, akasema mimi nasubiri utekeleze masharti, ila wakichelewa tutatumia majini tupate pesa. Mimi nikaondoka.
Kwa hiyo mpaka hapo ulikuwa na utajiri wa kiasi gani? Pesa unaweza kukumbuka ni kiasi gani cha pesa ulichonacho nacho benki?
Wakati zinapotea, mimi kwenye akaunti yangu nilikuwa na milioni 200, ila nyumbani nilikuwa na zaidi ya milioni 70.
Na kuhusu magari, ulikuwa tayari umeshaanza kununua magari, vyombo vya moto?
Nilikuwa nimeshaipata moja na pikipiki mbili na kiwanja kikubwa.
Kwa hiyo na kwa nini hukusukumwa zaidi kununua vitu, uliamua kuweka pesa nyingi hivyo benki?
Kwa sababu kama nilivyosema awali, unanunua vitu kwa mkataba mpaka uruhusiwe.
Kwa walikuruhusu kuwa na hela nyingi, lakini gari wakakuruhusu uwe nalo moja kwanza na pikipiki mbili.
Yaani unaenda kwa awamu ili usishitukiwe haraka. Yaani wajue kwamba watu unatafuta kwa nguvu zako. Huwezi ukanunua kitu hivyo ujenge ubomoe ujenge nyumba malizi ununue na gari na nini, wakati mtu anajua sikuwahi kusoma, nilianza ni mnunuzi wa ndizi, nimepambana hivyo maisha yangu. Ina maana pale pale walikuwa wanayajua.
Sawa, tuendelee hapo ulipoenda Geita.
Basi nikaenda Geita, nikachagua jalala moja, nikaenda kukaa, na ninapasa nivae nguo hizo hizo mwaka mzima bila kubadili nguo, nikiwa naishi jalalani, nalala jalalani, nakula jalalani, mvua ni mimi, jua ni mimi, humo humo mpaka mwaka uishe, ndio nitatolewa nirudishwe huko nipewe mali zangu. Mimi nikaanza masharti, ilikuwa ni 2015 mwezi wa 10, mwezi wa 10 nikaanza kutumikia adhabu, nikakaa jalalani. Ukinikuta jalalani utaona huyu mwenda wazimu, lakini nikiwa na akili zangu timamu vizuri, ila nakula jalalani na okota okota, lakini hapo hapo nina ulinzi na mashetani, wewe huwezi ukayaona, na yale mashetani huwa yanabadilishana ulinzi kila wakati kwa vile vitengo. Basi mimi nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu ambao ni mwezi wa 11 na wa 12. Kwenye mwezi wa kwanza tukawa tunaingia mwaka mpya, uanza mwezi wa kwanza. Nilipewa masharti mwezi wa nane, wa tisa, maana nakumbuka nimaliza miezi mitatu nikawa jalalani. Na huyu kaka yangu sikusema mwanzoni, baada ya kuwa na mtajiri nikuja nikamiliki kikundi cha majambazi cha wezi, walikuwa wanaiba pikipiki, tunabadilisha namba za pikipiki zinaenda kuuzwa nchi za nje. Sasa wale nilikuwa na vijana kama 10, nimewatengenezea group, mkuu wao alikuwa ni kaka yangu ambaye mimi namfuata kwa sasa, ni marehemu, yeye alikufa. Yeye aliniambia wewe kwa kosa umeachwa, umeacha, sisi tunaendelea kutafuta pesa, tunaendelea kutafuta pesa, ukishapata utakapomaliza masharti yako utakuja utaenda, wewe umezembea. Kwa hiyo alikuwa anaishi huku Geita, mimi nikachukua vile vifaa vyangu vyote, kikopo cha kivuli, ile fimbo yangu, kitamba changu na simu yangu. Kuna simu nilikuwa nimenunua milioni 1,600,000, vyote nikavifunga na nguo zangu kama chache zikuwepo, kavitunza kwake. Mimi nikaenda kujikalia jana.
Amina, basi tutuelezea zaidi kuhusiana na wachungaji, swali ambalo nikuuliza kwa ufupi.
Hilo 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 mtu.
Yes.
Kule wakati ukiwa unatumika kama Freemason, unasema kuna wachungaji ambao wako katika Freemasons, lakini pia wako katika kuchunga makanisa ya Injili ama makanisa ya Pentecost. Kwa hiyo ungetuelezea zaidi na jinsi gani mtazamaji ambaye anakuangalia, hata kama hautawataja majina, basi angalau wajue jinsi ya kuwajua wachungaji ambao wanahubiri Injili ambayo sio ya kweli, ambayo inatoka kuzimu kwa ajili ya kupotosha watu. Karibu.
Asante. Huwa kidogo mimi napenda kucheka hapo kwa sababu kuna watu wengi wanayasema maandiko lakini bado maandiko hawayafuati, wanafuata ya wachungaji, na wale wachungaji wameshajiuza maisha yao yote. Iko hivi, nitaeleza kidogo, lakini Mungu akinipa neema kwa baadaye nitapata uchambuzi vizuri, niwaeleze kwa nini hivi vitu vinatengenezwaje. Sasa ukitaka kujua mfano mzuri kwamba huyu mtu yuko njia hii, ni yule anayeenda kinyume na neno la Mungu. Sasa kwa upande wa watumishi, watumishi wapo wengi sana tena dunia hii. Mathalani kuna watu wanaokuja kwa njia ya utume, manabii, maaskofu wakubwa. Sasa kule kuzimu iko inatumika jambo moja, vitu ambavyo vinafanya viwapotoshe na viwanyime amani. Sasa kwa mfano jiulize, kuna kukuta mtu namkuta anawekewa, anaambiwa atumie maji, atumie nini, atumie mafuta, unakuta wengine mpaka wanaambia kama uwezo kafunga maombi, uchome njiti, ufanye nini, kila jambo. Lakini sasa kule kuzimu kikao kinakaa kwa watumishi, kuna vikao vya wachungaji ili kuwachukua watu walio wa Mungu au kuwafanya watumwa watu wao. Wanatumikaje na wanatambulikaje? Kwa mfano hizi habari za njiti, hizi habari za njiti haziko kwenye maagano ya Mungu, ziko kuzimu. Na hiki ni kikao ambacho kilikaa maabara ya kuzimu, ambapo unasikia watu wanawambia ni gambosh, anapoenda ni hazina kuu ya shetani. Ukisikia gambosh ni jina tu, ila tafasiri ni hazina kuu ya shetani, ambapo kila wakati na ndiko kuna maabara inayozalisha viumbe, ndiko kuna maabara, kuna roho zilizokufa zikiwa duniani zinatakiwa kuzalishwa tena, ndiko kuna maabara zinatakiwa kuchomwa unga ko kadhaa zikawekwa kwenye viwanda vya maabara ya vipodozi watu wavitumie. Ndipo kunatokea ile mikorogo unayosikia kwamba kirimu, ndiko zinazotokea kwamba yale unakuta kuna watumishi kama mfano unakuta mchungaji anatumia mafuta ya nanili ya upako, ndo wanakowekewa hizo chemical, hizo roho zinawavaa watu wa nanili. Sasa zinafanyikaje kule kuzimu? Kule wanachofanya ni kitu kimoja. Kwa mfano, wewe ukichoma ile sindano ya majira, kuna kijitu fulani, kuna chembe chembe za asili zinakuingia. Zile chembe chembe zinafanya mzunguko wako uwe mara mbili. Ni nini? Walivyokaa maabara ya kuzimu 2013, ninakumbuka tuliletewa taarifa kwamba wamekaa kikao kwamba watu wanazidi kufa wengi, sasa itatambulika, na kutambulika kwao itafanya sisi watu wajulikane. Ndivyo taarifa ilivyokuja 2013, mimi nilikuwepo huko. Sasa wakasema kwamba ilitengenezwa hii dawa, hizi dawa za chanjo, lakini kuchanjwa hizi Ni lengo watu kufanywa hazina ya kupata damu ya kuendelea kusurvive kwenye yale mambo yao na kuzalisha vile vipodozi. Maana wanaokirimu waliongezwa, mashetani yalizaliwa, makahaba wakawa wengi, watu wanaotumia kilimo wakazidi, vitu viwanda vinazalisha zile sumu zinakuwa ndogo. Na zile sumu zinatumikaje? Kwa sababu huyu amekufa ni kahaba, ametumika sana, huwa kule maabara ya kuzimu wanaichoma ile maiti. Sasa ile spirit ili iendeshe watu, ile unga inabebwa inaenda kuchanganywa kwenye zile chemical. Sasa zile chemical, yule binti kama alikuwa ameokoka akatumia ile cream, ile spirit ya yule mtu aliyekufa akiwa na ile kazi na ile roho ya ukahaba huwa inamvaa yeye, ndio inaanza kumuendesha. Ukitaka kujua, tambua leo wachungaji walio wengi wanasisitiza kuchoma majira, lakini kwenye maandiko ukisoma kwa habari ya Mwanzo, Mungu alisema nendeni mzae mkaiongeze muongezeke dunia. Lakini siku hizi wanakuambia kwamba unawazaa unawapeleka wapo tawala. Mwanadamu akatengeneza akakwambia kwamba wewe njia shortcut. Mwanadamu kwa kuwa hakuna jambo la Mungu, Mungu kimwambia nipunguzie uzao na udhibiti, lakini kwa sababu njia ya Mungu ni ndefu, ili kufikia yale maombi ya kufunga kuamulisha ni ngumu kwako wewe mwanadamu, kwa sababu ule muda wa kujitabisha haupo. Shortcut kaja, kwa kuwa wanadamu ni wachovu, tutengeneze. Maarifa yakaongezeka, wachungaji wanaleta support, na ni wanaoleta ni wale wale manabii wakubwa. Anakuambia sasa, wewe usipochoma sindano, usipochoma majira, hao watoto utawazaa, utawala. Majira yametoka kwa Mungu, ndivyo wanavyokuambia. Mungu amewapa maarifa wanadamu wafanye. Kwa maana hiyo, Mungu ukirudi nyuma kwa akili yako, Mungu amesaidiwa, anataka msaada. Sasa wale wa kuzimu wachungaji ndio wanaotumwa kuwakilisha duniani, kuleta taarifa. Majira hayana shida na sio dhambi, maana ni moja ya kupunguza uzazi. Kwa kama ni moja ya kupunguza uzazi, unaruhusiwa wewe kwa mtu wa Mungu, maana sio dhambi kutumia. Uangalie walivyo mbaya, ukichoma ile majira, dalili ya kwanza, kuna mmoja inamfanya anakuwa anazunguka kwenye siku zake. Kama alikuwa anazunguka mara tatu, anaongeza zinakuwa ndani ya mwezi mara mbili, anazunguka mara mbili. Mwingine zinakoma, inaenda wapi ile damu? Sasa kuna jinsi ambavyo inachukuliwa, lakini wewe hujui. Mimi ninaelewa kwa sababu nimetumika na wale watu na wachungaji walioko kule, baadhi mimi nilikuja kutoka nimewajua mpaka leo wapo na wanafanya kazi na wanafanya, nawajua na ishara zao nazijua, na mpaka leo nataka naweza nikakueleza ishara moja kwamba ukiingia kwenye kanisa kuna ishara ambayo ni mchungaji yote yule lazima awe nayo, na hiyo anakuwa nayo hiyo ishara ni mchungaji aliyeendelea mkubwa. Huwezi ukaikuta kwa mchungaji wa kawaida. Ukisoma kwenye habari ya Kumbukumbu la Torati, kuna habari inaeleza kwa habari ya mavazi, kwa habari ya mapambo na kadhalika. Lakini hayo hayo wale wale wanaokuja kwa mafuta ya upako na wametumwa na Mungu ndio wanaoruhusu. Na hayo Biblia inatuambia kwamba ni machukizo mbele za Mungu, na watu wanaotenda mambo hayo watakatiliwa mbali. Lakini leo ndio tunayotumia, wanakuambia usipochoma majira, usipofanya hivyo, unajikuta mama mchungaji ni kiongozi tena sora ananena kwa lugha ila amevaa suruali. Lakini kwenye Kumbukumbu la Torati imezuia mavazi ya mpasao mwanamke asivae mwanaume, mavazi ya mpasao mwanaume asivae mwanamke. Lakini leo wanaenda madhabahuni wamevaa, nywele alizonazo zinafika mkiani, Na ukisoma kwenye, na inazuia habari ya hizo nywele, na ukisoma kwa habari ya Yezebeli, habari ya mama wa makahaba kwenye, kwa mfano ukisoma kwenye Korinto nazungumza. Sasa ni nini kilichozalishwa? Ni hizi roho zinapita kwa wachungaji, wale ndio wanaoyaleta kama unabii. Huyo huyo anayekwambia Mungu anatenda ndiye anayefanya. Sasa mimba zinapatikanaje? Au mtu anapandikizwaje mtoto? Hakuna mchungaji anaweza akakupa mtoto. Yule wa kuzimu ni kuhakikishia kwamba hakupi mtoto. Ukitaka kushuhudia, angalia mtoto uliyemzaa kwa kupewa na yule mchungaji ambaye ana njia za kuzimu. Hashikiki mtoto, ni mapepo yaliyo wazi. Mtoto na tabia sio za dunia hii. Mtoto na mambo sio ya dunia hii. Kule kuzimu, ili ishara na miujiza ifanyike, lazima pewe ishara na harama za kumtumia kudhibitisha. Na ili jambo watu wengi wanajiuliza kwa nini Mungu anaruhusu wanatumika, lakini kwenye maandiko si yameandikwa kwa nyakati hizi za mwisho watakuja watu wanaofanya miujiza kuliko hata ya kwangu, ila mtawatambuaje? Matendo. Na matendo ndio yao yako wazi, wako kinyume na neno la Mungu, Biblia. Yani wao kule kuzimu sio kwamba Biblia haipo, iko kabisa, lakini inatumika kinyume, na hiyo ndio inayotaka kuletwa sasa itumike, ambayo ndio inafanyia, inaendelea kupunguzwa, inatumika, inaidhinishwa. Kwa mfano, unajikuta mimi wakati niko kuzimu nilistaajabu kuona wanazalishwa na manabii wa kike. Ndio maana mimi nilipookoka nilisema siwezi kusalia kwenye kanisa la mwanamke yote. Mwanamke anayeruhusiwa kuchunga kanisa, siwezi kusalia kwenye kanisa lake ambaye anamiliki kanisa. Haipo agano lolote linaloruhusu mwanamke kumiliki kanisa, ila hiyo injili itengenezwa kuzimu. Ule usawa, ile ya haki sawa ya 50 kwa 50 ambayo tunaitabiri leo iliyokuwa inazungumzwa. Maana kichwa, mwanamke ukishaongoza kanisa, maana yake wewe ni kichwa. Mungu husema na watu wale kupitia wewe. Sasa ni wapi Mungu ambapo anatuelekeza hilo kwamba Mungu atasema na mwanamke kwa kuhusu awe kichwa, wakati kichwa kimeelezwa kwenye Biblia kwamba ni mwanaume? Na hakuna mimi ambapo niwewe kusoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ambapo Mungu alituma mwanamke kuwa kuhani. Sijawahi kupaona. Hata wengine wanasema Yesu aliyafanya akapita, alishayamaliza. Lakini hata kwa Yesu wakati anateua mitume walikuwepo wanawake, lakini hakuteula mtume wa kike. Hayo yote ni maarifa ambayo wamefungwa watu hawawezi kuelewa. Mwanamke kuwa nabii ni sahihi kwenye hizo njia. Sasa niko kwenye hizi njia za maji za hivi vitu. Mungu akinipa neema nitaeleza kwa nini hizi siri. Mchungaji yoyote ukisikia mchungaji akwambia kwamba majira ni sahihi kuyachoma, ni sahihi. Mtazame, kama niko hapa, ingia kwenye maombi, usimuhusishe yoyote, muulize Mungu hayo majira yametoka kwa nani. Ukiweza kupokea kwa Mungu ndiye amekwambia mchungaji, Mungu, mimi nitaacha kumtumikia kwa sababu ninajua kule kuzimu yalikoandaliwa yamekuwaje, yametoka mbinguni. Je, Mungu ameshindwa? Maana Biblia imesema kwamba amelaani mtu yule amtegemea mwanadamu kufanya kinga maisha yake, na hali moyoni amemwacha Mungu. Sasa wewe umemfanya kinga mwanadamu, ndiye amesema. Mungu amesema tuzae, wewe unasema mwanadamu amesema tusizae, tuchome, tuzuie. Tunaweka bajeti ambayo tayari ndio ule hali tunayoijia dunia hii. Na sasa hivi wanakuambia unazaa unawapeleka. Sasa mtindo umekuwa mgumu. Sasa hivi mwanamke akienda kujifungua, ukiangalia, ukifuatilia sasa duniani, fuatilia uangalie kansa, uvimbe wa tumbo, kansa zinazoshambulia wanawake wengi zimetoka tumboni. Sababu gani? Zile sindano na yale majira. Ni mtu gani akuchome kitu kwenye mshipa wa ufahamu kije kikabe huku kizuie kizazi kufanya kazi? Sasa hivi nchi ya Kenya walifungua maabara ya kuzimu. Hicho kiwanda na juzi juzi nilifuatia kwenye mtandao, kipo kinauza mbegu za kiume. Hicho kiwanda kilikaliwa kuzimu. Zile mbegu wewe ukishachoma, sheria ya kwanza, ukishachoma sindano Ndoto tu unazoziota zinabadilika. Utakubaliana na mimi, mtu yote ambaye amewahi kuchoma majira, ndoto tu anazoziota zinabadilika. Au mtu yote yule ambaye ameshatumia yale mafuta, krimu, nywele, anabadilisha mwenendo, system ya maisha yake inabadilika. Hata kama ni kanisani, amekaa kipepo pepo, ndoto zinazomuingia sio za kimungu, zinaanza kuwa za kimiujiza ya kuzimu tu. Ataota yuko na furaha na zini na watu, anakutana hata sio yajua, si kwamba uyajui. Utaanza kuota unaingiliwa kimwili, hauingilii, sio kwamba unaota, unaingiliwa na unazalishwa na mbegu zako. Unapotaka kufanya tendo na mume wako, kama unayachoma wewe ni mwanamume, ni mwanamke, mume wako zile mbegu zinakingwa. Kwa maana ukishachoma ile sindano, wewe ni hazina ya kuzimu, huna tena njia. Na ili kuweza kutoka kule mpaka uivunje madhabahu na agano lako, maana jina lako liko kule na hakuna mtu ambaye ametoa majira. Mimi ninachojua kwa agano langu ambaye ameandikwa mbinguni. Kama unaomba maombi na unalinjiti hapa au una majira, hayo maombi hayatoki mbinguni. Rudia tena yaombe uyaangalie, kwa sababu jina lako liko kule kule, mpaka utakapokutana na mtu wa Mungu uivunje madhabahu, uijenge madhabahu ya Mungu. Uvunje ile madhabahu, ujenge madhabahu nyingine ya Mungu, ufanye toba na utakaso wa kweli ili uweze kusimama, na utakuja kuona utofauti wa ndoto na vile vitu baada ya kuviacha. Sasa hivi watu wengi wanawake wanafanyiwa operation sana sana. Hiyo system sio kwamba imetokea ni kwa sababu ya ugumu wa wanawake hawazai, imetokea ni duniani tayari, mashetani yameshabagaa madaktari. Akienda tu kuzari, akikatwa kisu wanamchoma, wanaambia usipochoma njiti unazaa haraka, ukizaa utakufa. Nani mwanamke? Na wao siku hizi imani zao ni changa, anaenda anaamua kuiweka njiti, na serikali iko sawa, kwa sababu wao wanakuambia na wizara wanakuambia ndivyo afya inavyozungumza. Lakini watu tulio wa Mungu, ninavyojua huwezi ukaenda kinyume na mpango wa Mungu kama Mungu alikuagania agano, hata kama ungekuwa umezaa kwa kisu. Hao majira hayajatoka kwa Mungu hata kidogo, ni kinyume na sheria.